Nikijaribu sijui niseme ni kupaza sauti ama ni kupiga kelele na kuhakikisha zinafika zinapotakiwa kufika. Ukiangalia Instagram yangu ya Miriam Lukindo wa Mauki, ukiangalia Facebook yangu ya Miriam Lukindo wa Mauki na Instagram yangu page nyingine ambayo inaitwa Wives Cooking Club, ukiangalia Instagram ya Girls in Action, zote hizi nimekuwa nikihakikisha napaza sauti kwa nguvu zaidi ili nihakikishe mtoto wa kike anakaa kwenye nafasi yake. Kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukilaumu wanaume, wakati mwingine tunalaumu viongozi wetu, lakini nimegundua kwamba kama mtoto wa kike atakaa kwenye nafasi yake sawa sawa, awe ni mama ambaye yuko nyumbani, awe ni mlezi, atakaa kwenye nafasi yake, mambo mengi sana yanakuwa murua na yanaenda smooth kabisa, kwa sababu wewe umekaa kwenye nafasi yako. Lakini ambapo tunakuwa hatukai kwenye nafasi zetu, viko vitu ambavyo saa nyingine vinakuta ni vya kwetu, yeah? Yani vitu ambavyo sisi ndo tunatakiwa tu act, sisi ndo tunatakiwa tufanye, lakini kwa sababu hatufahamu kwamba tunatakiwa tufanye, tunaanza kulaumu, labda kwa sababu mwanaume asubuhi hakuniambia nimependeza, labda kwa sababu baba sijui alifanya hivi. No. Ndio maana nimekuwa nikijaribu kuongea na bado nitaendelea ili nihakikishe tunainuka wote na tunaongea lugha moja. Nimegundua kwamba wanawake tunaweza kupigana na tukahakikisha tunafikia malengo yetu, lakini tatizo kubwa linalotukumba, mahusiano yetu yasipokaa vizuri, hata kama tulikuwa tumeshafika mahali pazuri, tunajikuta tunarudi tena huku nyuma na tunaanguka, tunaanza tena kutambaa, na inachukua muda tufike mahali tunakotakiwa kufika.